Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Hamna shida.
Na leo tuna furaha siku nyingine
Watoto, watoto,
kuja kuwaona na kuwatembelea watoto kwenye kituo hichi cha kijiji
Matumaini, Matumaini, Matumaini.
cha Matumaini. Kijiji cha Matumaini. Yanga oye!
Oye,
Yanga oye! Yanga oye! Hemu wale wana Yanga tuone mikono juu, mikono juu. Hawa wote hawa Yanga, Yanga oye!
aya,
Tunaamini hata wale ambao hawajanyosha watanyosha tukija tena mara nyingine, eh? Asanteni sana.
Asante sana
Lakini kikubwa leo tumepata bahati, kwanza tunawashukuru,
watoto, watoto, watoto ki
tunaushukuru uongozi, tunawashukuru masista kwa kutupa ruhusa hii ya kutembelea kwenye kituo chetu cha kijiji cha Matumaini. Kwa niaba ya klabu ya Yanga tunasema asanteni sana kwa ruhusa hiyo, lakini pia tunaamini kupitia ruhusa hiyo ndani yake kuna baraka nyingi.
ndio
Maana yake pamoja na kwamba umesema tumekuja tumeshatwaa ubingwa wa ligi kuu, lakini tarehe 2 tunaenda kucheza fainali ya kombe la FA linalotambulika CRDB, tunachezea kule Arusha. Kwa
watoto
tunaamini bado maombi yao, maombi yenu ni ya msingi sana katika kufikia mafanikio. Tutwae kombe lingine la pili ili tuchukue jumla ya makombe yote tuyaweke kwenye kabati la klabu ya Yanga yawe yamejaa. Kwa hata wale ambao hawakunyosha mikono, kwa sababu wakiona mafanikio haya na makombe haya, majezi na makombe, na kwa sababu umeleta ombi, mkurugenzi wa masoko yuko hapa, tutaenda kulifikiria jambo hili zuri kwamba tuweze kusupport jezi kwa vijana watoto hapa wa kike na wa kiume.
safi, wakiona majezi jezi jezi, asafi.
Tutalipeleka ndani ya uongozi wetu na kuona jinsi gani tunaweza kulifanyia kazi. Lakini kwa nafasi ya kipekee kwa siku ya leo tumekuja na hiki ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki kuja kutoa kwa watoto wetu, kufurahi pamoja na kuwa sehemu ya maisha yao au kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa kushare fursa, klabu ya Yanga pamoja na wadau wake GSM tumekuja kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki. Kwa nafasi hii ya kipekee nitumie fursa hii kukuomba sasa uturuhusu tuweze kufanya zoezi hili la kugawa hizi zawadi.
Asante sana.
Lakini kabla ya kugawa hili zawadi, tunajua leo tuna mechi na Dodoma Jiji. Mechi itaanza mida ya alasiri. Lakini pia kabla ya hapo saa 8 tunaenda kufanya maandalizi ya mechi yenyewe. Kwa hiyo tutakabidhi zawadi, tutapata maombi, halafu mtaturuhusu ili kwenda kuendelea kujipanga kwa ajili ya matayarisho ya mechi yenyewe. Mtuie radhi kwa kuchelewa kufika kwa wakati, kwa sababu asubuhi tulikuwa tena na function ya viongozi wa mkoa mzima wa Dodoma. Sisi hawa viongozi tulipaswa tuwe na kazi nao, tumemaliza nao ndio tumekuja kwenye hii shughuli. Kwa hiyo imetuchukua muda mrefu kule, na kwa sababu nao pia walichelewa kuiratibu mapema, kuwahi kuanza na kuchelewa kuimaliza. Kwa hiyo tuchukue fursa hii sasa, baada ya utambulisho, baada ya salamu hizi fupi, na kwa kutambua tumechukua kombe la ligi kuu kwa mara ya 30 toka klabu yetu ianzishwe. Mara ya ngapi?
30.
Mara ya ngapi? 30. 30 oye!
Oye,
Semeni oye! 30 oye! Hajawahi kutokea timu Tanzania kuchukua ubingwa mara 30 ila ni Yanga. Ni Yanga oye! Yaani Yanga mara 30, halafu wanaofuatia hawapo, 29 hawapo, 28 hawapo, 27 hawapo, 26 hawapo, 25 hawapo, 22, 23 hawapo, 22 hawapo, 21 ndio wanaanza kuonekana. Kwa unaweza kuona utofauti. Bora hiyo mara 9 zaidi.
mara 9 jamani hapa.
Na hiyo tofauti hatujui itafikiwa lini.
Inawezekana mpaka tukakua nyinyi, mpaka mkazeeka na tukafariki wote, bado haijafikiwa hiyo mara ngapi?
Basi sasa ina maana mechi haitachezwa.
30. Tuombe Mungu, tuseme amin. Baada ya kuyasema hayo na kwa kusema mafanikio haya ya klabu yetu, tunawashukuru sana kwa shughuli hii ya leo. Nipo na viongozi wenzangu kama nilivyosema, tunaye CEO wa klabu Andrew, tunaye mjumbe mtendaji wa kamati tendaji wa Yanga, tunaye afisa wa masoko, tunao wadau wetu wanaoshughulika na kitengo cha media. Ukiona mambo yanakwenda duniani, hawa watu wa media ndio wanafanya kazi kubwa ya kuitangaza timu yetu katika dunia. Hata ukiwa hapa ndani ya nyumba yako unaiangalia Yanga ukiwa ndani, kwa una ewa, ukiwa na TV, ukiwa na simu yako, hata ukiwa na simu, ukifungua hapa tu simu unaona.
Tukiwa na TV. Sasa hii TV hatuna. Lakini hujaelewa hapo eh?
Ewa.
Tena ile kubwa ili watoto waweze kuona mechi ya Yanga.
Na lenyewe mechi live, ewa. Na lenyewe tumelichukua kuona jinsi gani ya kwenda kulifanyia kazi.
Kazi hapo sasa umeshasema zote mbili nilizotaka kusema.
Kwa hiyo ewa.
Wewe mwenyewe umejinini.
Ewa.
Basi umejitakia.
Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nitumie fursa hii na nikuombe sasa tushiriki pamoja kwa ajili ya kukabidhi hizi zawadi ambazo tumekuja nazo.
Sawa, kubariki.
Kwa hayo machache nasema asanteni sana kwa kutupa nafasi hii, tunaweza kuanza zoezi letu rasmi.
Sawa. Sawa. Sasa kwa hiyo watoto kwanza tuchukue zawadi na baadaye tuimbe.